Tupate taarifa kwa zaidi, ambapo tunaanza na taarifa za kusikitisha kutoka kaunti ya Busia. Ajuza mmoja mwenye umri wa miaka 70 katika kijiji cha Siginga, eneo bunge la Budalangi, kaunti hiyo, anauguza majeraha mabaya baada ya kubakwa na mtu asiyejulikana usiku.
Kulingana na ajuza huyo ambaye anaishi nyumbani kwake peke yake, mtu huyo ambaye kwa sasa hawajamtambua ameingia nyumbani kwake majira ya saa 7 wakati mvua ilipokuwa ikinyesha, kisha kumbaka mara mbili na kumjeruhi sehemu zake za siri.
Analala nyumbani kwangu, mtu naingia kwa nyumba, sijui yeye unalala na mimi, narepa mimi nafanya.
Ajuza huyo ambaye kwa sasa anapokea matibabu katika hospitali ya Port Victoria amesema kwa muhuni huyo amempiga na kumnyonga kabla ya kutekeleza unyama huo.
Naumia sana na kunyonga, unanyonga mimi na hii
Shingo.
Singo, napiga hii, unanyonga, nakamata mimi, fanya mguu mzuri, nalipanga.
Aidha, mkongwe huyo amesema kwa mshukiwa huyo ametoweka na kodoro na blanketi yake pamoja na nguo alizokuwa amevalia kisha kumwacha akiwa uchi.
Alikuwa mnono, aliwacha slippers yake ya mguu kwa mlango.
Kisa hicho kimekashifiwa vikali na baadhi ya majirani wa ajuza huyo, huku akiitaka idara ya usalama kuingilia kati na kuhakikisha kuwa haki inatendeka.
Kwa kuamuka tukaenda kama amebeba mattress imeenda, akamwacha uchi. Kurudi kuangalia hatukumuona, tujui ni nani. Kuamka asubuhi tukaanza kumshughulikia, tukaenda hosi, kutoka hosi tukaenda station. Sasa tunang'ang'ana tu naye, hana chochote, hana mtu mwenye anaweza kumsaidia. Tunaomba haki na usaidizi.
Akithibitisha hayo, OCPD wa eneo bunge la Budalangi Peterson Nyakundi amewarai wananchi ambao wana ujumbe kuhusu mshukiwa ambaye ametekeleza unyama huo kujitokeza na kutoa habari ili kusaidia katika uchunguzi.
Mama alikuwa amelala kwa nyumba yake, alafu mtu akatokea akafungua mlango kwa nguvu na akashika yeye kwa nguvu, ashika mdomo akampaka. Kumaliza kumpaka tena akamuibia matresi yake ya point, lakini aliwacha slippers yake huko kwa hiyo nyumba yeye ya Chusa. Kwa hivyo tungali tunachunguza kuhusu hiyo kisa na mimi kwamba tupate hiyo. Naomba wananchi ambao wako na habari kuhusu hiyo mtu ambaye alifanya kitendo mbaya atupatie habari ndio tukamate hiyo mtu mshukiwa, kwa maana alifanya kazi mbaya.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Naam, asante sana na taarifa hiyo Robert Malala kutoka kaunti ya Busia. Na kwingineko, mtazamaji, uchaguzi